Lakini mume wangu, mimi kitu tukifanya kusema kweli najisikia vibaya.
Hebu tulia kwanza nawe. Ukifanya jambo lazima ulifanye.
Lakini
Unapotaka kufanya jambo lazima uone kana unafanya jambo. Kikubwa tu utunze siri hii, usije ukamwambia yoyote kama hapa tumefikia mtoto.
mume wangu, lakini sio rahisi hivyo, moyo unaniuma. Mtoto ana makosa huyu. Mimi naumia.
Tutapata mwingine bwana. Hii tunaifanya kwa sababu
Sio rahisi hivyo.
sasa unapolia unaniangusha mimi, kwa sababu tushalifanya na tushamfikia hapa mtoto.
Sio kama nalia, lakini naumia.
Sasa kinachokuumiza nini? Unahitaji maisha ya kifahari. Sasa unachohangaika, unacholialia nini?
Ndio.
Sasa haya ndio maisha ya kifahari.
Basi sasa tuondoke.
Namtaka mwanangu,
Mume wangu, nimekaa nimewaza hili swala, unani sio tunalala tu tukalala guest yetu tukamaliza shida zetu huko guest. Yaani sasa hatuna hata raha ya kulala, hatuna hata raha ya kukaa humu ndani mwetu. Haya mauzauza yamezidi mume wangu, yamezidi, imekuwa too much. Sasa nilikuwa na wazo hivyo, unaonaje ukarudi kwa ule mtaalamu wako ukamwelezea hali mwanzo mwisho, toka mara ya kwanza tu alipokuambia yale masharti yake mpaka muda huu.
Yaani kama ulikuwepo, kwa sababu moyo wangu umekaa na ganzi kubwa sana, sielewi cha kufanya, lakini hicho ulichonielekeza ndicho ambacho nilichukua na kiwaza.
Tena hahitaji kuchelewa, ni leo leo mume wangu, uende ili tujue mwafaka hili jambo ni nini, maana ishakuwa vitisho sasa, hatuna amani.
Mimi hata kesho naona mbali. Yaani sasa hivi ninachokiwaza sio mimi kwenda mguu kwa mguu, mimi na wewe tukayaone yanayotokea huko, kwa sababu mimi nishaenda sana na wewe ufike ili uthibitishe kwamba kipi ambacho kinaweza kikatufanya sisi tuondokane na haya mambo, kwa sababu kama unahitaji hicho kitu tuondoke mimi na wewe mguu kwa mguu tufike kule, maana mambo sio zigizaga, yani sielewi kabisa, mfumo wote nishaharibu.
Basi sawa, twende.
Hamna shida.
namtaka mwanangu.
Ngoja mwanangu.
Wenyewe Meliana, Meliana,
Wewe Mariana, mbona fujo hivyo? Mbona fujo sana jamani? Damwazani kumbe.
mtoto uko, mtoto yuko wapi?
Salimia basi kwanza Damwazani. Mbona ukelele hivyo afu unarudisha tena mtoto ukafanya nini?
Sitaki kuchelewa, nahitaji mtoto yuko wapi?
Mbona ulikuwa umechanganyikiwa hivi?
Nahitaji mtoto maana
Sasa mtoto kazi gani? Mtoto kwangu mimi au?
fanya haraka, maana yule mama mzee ananitokea mara sijui mchawi sijui mwangani, mimi sielewi chochote. Fanya haraka yule mtoto mlete.
Dada unanichanganya. Mimi hapa nina majonzi ya msiba ujue. Mtoto kafariki. Mimi hapa nimevurugwa. Unapolita si mtoto kwa unanichanganya. Mimi nimevurugwa.
Mtoto kafa, kafaje kafaje yani. Wewe usiniambie. Namtaka mtoto, mtoto anakufaje? Mbona mimi sina hizo habari?
Sasa Damwazani, sasa wewe ilikuwa ghafla sana.
We. Usiniletee habari za kishetani hapa. Hebu kaniletee mtoto nani, fanya haraka. Fanya haraka.
Damwazani, subiri kwanza nikwambie. Damwazani, sikiza kwanza nikwambie. Naomba tulia kwanza. Calm down kwanza. Taratibu basi kwanza Damwazani, taratibu. Maana hapa sipojishusha mambo yatakuwa ni subiri taratibu basi watu watasikia.
Ongea basi haraka.
Kuna watu wengi huko ndani. Damwazani, sikiza nikwambie. Damwazani, yaani mume wangu Mume wangu mwenzio, yaani mume wangu
Basi ongea bwana, mbona una gugumia gugumia nini?
mimi na mume wangu. Sawa, tulikaa tukaongea ili kupata utajiri. Mama wangu akasema kwamba
Ongea basi.
tumtoe mtoto kafara. Sasa
We, sitakusikiliza habari. Una akili kweli wewe?
ndio hivyo,
Yule mtoto kwako? Watu unafika kama yule mtoto sio wa kwako. Kwa nini mkamtoa kafara? Nahitaji mtoto.
taratibu basi.
La sivyo unamwambia mumeo kila kitu.
Dada sasa utanivua nguo mimi, utanharibia ndoa yangu. Kumbuka mama wangu mimi nampenda, utanikosa mimi ujue dada.
Sasa sikia, hizo habari zote mimi sizielewi. Nakupa leo, kesho nikifika hapa sihitaji kusikia chochote. La sivyo kila kitu kinakuwa wazi. Umenielewa? Umenielewa? Yaani ama zako ama zangu, mtoto apatikane.
Ramadhani. Ramadhani. Sasa mtoto namtolea wapi?
Samawani, samawani. Yaani Mungu kaumba dunia hapo akaumba na viumbe. Wewe unaitwa nani mwana?
Kicha Precious. Nakusikiliza.
Ah, unanisikiliza? Yaani nilipokuona tu pale kamoyo kakafanya pa. Ya, mwite, mwite. Huko nakaa kwa nani?
Hapo nyuma.
Nakaa nyuma hapo.
Mm.
Ala, mimi bwana, kwa ufupi, kwa kweli lazima nimwongee ukweli. Umeona kwa ukweli kanajenga, si ndivyo?
Mm.
Hebu niangalie kidogo. Mimi nimekupenda bwana, umeelewa?
Mhm.
Najua wewe mzuri, ukiangalia kwa kabiriki, ukiangalia na karangi kako, ukijiangalia na mwenyewe kashepu kako. Ah, Mungu kakuumba bwana. Yaani ukinikubalia na woa. Na woa hata kama leo leo au kesho asubuhi na woa. Eh, kwanza huwezi kukaa huko Uswahilini huko. Unaona? Mimi nina kajumba, na nyumba kama nne. Moja nakupa kwanza kama mahali.
Umemaliza?
Sijamaliza, umenikubali? Kwanza nywele hizo zimenivutia. Ah, sote kweupe.
Sasa nisikilize. Mimi nimeshakuelewa.
Ndio.
Nipe siku hizi mbili nitakujibu swali.
Mbili. Umenielewa kweli?
Mm.
Sasa siku mbili nitakuona wapi? Tugawane mawasiliano basi. Si unaelewa? Samawani, samawani. Hebu nitolee karoki, karoki. Ah, kwa moto.
Mm. Tayari.
Sasa mimi nikusema nani?
Utasave Precious.
Nani?
Precious.
Kaporesha watu wanadondoka.
Eh. Na mimi nikusave nani huko?
Ah. Niseme baba mwenye nyumba ine.
Mm. Aya, kwa heri. Kwa heri.
Aya, aya. Poresha, kaporesha.